Shaka mahojiano na mazungumzo kuntu na asubuhi ya leo tuko na kaketu mwanahabari wetu Suleiman Kagwe ambaye yupo katika eneo bunge la Kikuyu this morning. Tunazungumza na wakaaji na katika eneo bunge la Kikuyuni. Suleiman Kagwe, ujambo?
Sijambo sana hukumu studioni, sijui mko sawa?
Hatujambo ndani ya studio, na bila shaka tunakupa nafasi moja kwa moja tuambie sasa hivi katika eneo bunge la Kikuyuni uko sehemu gani haswa, wananchi wanasemaje, maoni yao ni gani kwa katika mijadala tofauti tofauti this morning?
Naam, asante sana msikilizaji na mtazamaji, niko katika
eneo bunge la Kikuyu hasa hususan katika township ya Kikuyu. Niko katika mojawapo ya vyama ambapo huwa wanakuja kuketi ili kungoja kazi. Hebu nipatane na mmoja wao atueleze tuko wapi haswa na ni nini ambacho wanafanyanga hapa.
Radio Maisha, mjambo. Sasa hapa huwa tunakuja kungojea kazi, manake kazi imekuwa siku nyingi imekuwa kisungumkuti. Kwa mfano tuseme umeamka asubuhi hujui umeenda wapi, lakini we unatarajia ikifika jioni utapata riziki. Na kwa kweli hapa tunakuanga na tunafanya kazi za aina mingi, na tunafanya kazi zote za plumber, kuna plumbers, kuna electronics, kuna watu wanafanya kazi ya mechanic. Pia hapa kuna kuanga na vile tunaangalia mazingira yenye imetuzingira hapa, na kusema ukweli tumekuwa na changamoto kwa kweli, kwa kuwa waheshimiwa wenye tuko na wao hapa Kikuyu, hatuwezi sema wamefanya kazi baya ama kazi nzuri, na ile kitu iko, sisi tunataka ama tunahitaji usaidizi.
Pengine nikiweza kuuliza kwa ufupi, hali ya maisha imekuwa vipi? Wewe kama mwananchi wa Kikuyu, hali ya maisha imekuwa vipi?
Hali ya maisha kwa kusema kweli imekuwa ngumu. Kwa sababu sasa tuseme kama kwa mfano wewe hauko kazi, lakini umeenda pale umepata unga imepanda bei, na unaenda pale unapata tena, hata kama ni fair, asubuhi ulikuja na 20 bob, sasa jioni unaambiwa ni 30 bob. Sasa hali ya maisha inakuwa sasa ni changamoto bado.
Naam, Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC ilitoa ripoti nadhani wiki mbili zilizopita na ikasema ufisadi bado ni sumu ambayo inaendelea kuila taifa. Pengine nianze tu kwa kuwauliza sisi ambao tuko hapa, ushaichukua hongo? Na kama ushaichukua ilikuwa hongo ya nini? Hebu tuanze nawe. Ushaichukua hongo?
Mimi sijawahi chukua hongo. Kwa majina kabisa.
Ama ushaipeana hongo?
Sijawahi peana hongo. Kwa majina kamili naitwa Evans Bangoya Kimaiga. Mimi ni chairman wa Kikuyu Diaspora. Kusema ukweli hongo tunaona zikifanyika kama hapa Kikuyu. Ukiangalia ukipita kama traffic na nini unaona bado wanaitisha hongo. Na kwa upande ya maisha vile nakaa, maisha imeleta shida kabisa. Kwa sababu mafuta imepanda bei, kila kitu imepanda, sasa tuwashindwa tuelekea wapi? Ukiangalia kama saa hii wananchi wengi sana hapa Kikuyu hawana kazi. Wanajaribu kujitetea kutafuta wapi? Kwenda kwa mijengo, wakubwa wapatiwe maroni. Roni zimeleta shida kwa sababu tuko na ile shida yenye inaitwa domestic borrowing. Serikali imechukua pesa kutoka kwa mabanki. Wakubwa wetu hawachukui pesa ndio waweze kutupatia nini, waanze mjengo, ma project tofauti, wananchi wetu wapate kazi. Hakuna hata kidogo. Tuwashindwa tuelekea wapi?
Na pengine niwape takwimu kidogo. Kulingana na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC, asilimia 68 ya watu wanaotafuta huduma waliombwa hongo. Asilimia 84 ya hongo hizi hutolewa kabla ya hongo kutolewa, na asilimia 72.2 ya hongo hulipwa kwa pesa taslimu, yani cash, zile za nipe nikupe. Alafu tena asilimia 98.6 ya watu ambao wanalipa hongo hawaripoti hongo hizi. Je, nyinyi kama wananchi wa hapa Kikuyu, nini kifanywe Ili kuangamiza hongo? Maana kulingana pia na taarifa hii inaonyesha kwamba polisi wa trafiki wanaongoza katika kupokea hongo. Nyinyi kama wananchi wa hapa Kikuyu mnahisi vipi kuhusu suala hili nzima na pengine nini ambacho kifanywe? Pengine utaanza na jina lako alafu utuambie hoja yako.
Kwa majina naitwa Francis Mwangi. Langu ni kusema mtu afanye juhudi lake na ashikilie kwanza kupambana na hii hali ya hongo. Usichukue hongo mahali popote, wewe ukuwe wa kwanza kukataa na hiyo hongo. Sina mengine.
Unadhani hali ya maisha ama ugumu wa hali ya maisha umechangiwa na ufisadi?
Ndiyo, umechangiwa sana juu kila mahali ukienda saizi kwa banki, kila mahali ukienda kutaka kuingia kwa ofisi fulani lazima uhongane. So sisi kama wananchi, kila mtu akichukua juhudi lake kupambana na hii hali ya kukosa kuchukua hongo, nadhani maisha itakuwa mzuri sana.
Safi, acha nisikie maoni ya huyu bingwa aliye hapa. Utatufahamisha jina lako alafu utuambie wewe kama mwananchi unahisi vipi kuhusu mambo ya hongo na ufisadi katika taifa?
Majina yangu kamili ni James Mwaura Karanja na mimi ni mfanyi biashara hapa na pia nawania kiti ya MCA hapa Kikuyu. Kwa kweli tumeangamizwa na hizi mambo ya hongo na tunaona kwamba wananchi ndio wanaochangia zaidi kwa hongo, kwa sababu tungeshikana mikono tukatae kutoa hizi hongo, wahaswa wale watu sana huchukua hongo ni wale askari wa trafiki ndio wanaongoza, they are number one in collecting bribes, eh? So if all the matatu industry and all the boda boda riders and everyone that is allowed ambaye anaweza kataa kupeana hongo, tunaweza kuwa kwa mstari wa kwanza kukatana na hongo. So ningewauliza wananchi like tunastahili kukataa kutoa hongo ili tukue mstari wa kwanza kuonyesha ya kwamba sisi tumekataa na tutaenda kwa mambo ambayo inafaa. Unajua siku hizi kama ukienda kufanya interview hata kwenu Radio Maisha lazima nikuje na kiinua mgongo ndio mnipe nafasi ya kuongea.
Hivi wewe ushai peana hongo ama ushai hongwa?
Mimi ni Mkenya bana. Mimi ni Mkenya.
Sema njia ni moja.
Mimi ni Mkenya. Kwa hivyo lazima nikuwe, kuna mahali tu nilitaka kufika. Labda sikuwa na hiyo. Najua kama mimi ndio kuwania kiti hiki cha MCA, ni kufikiria vile wananchi wengi wa kawaida kama mimi venye tungetaka zaidi kufika mahali lakini hatukuweza. Na kama mimi kuna wakati nilikuwa nataka basari sana, na wale watu walikuwa napeana basari nikiwa shule wakati huo, lazima ningepeana hongo ili nipewe basari. So kila mahali Kenya lazima mtu apeane kiinua mgongo ndio afike mahali hapo.
Na unadhani ugumu wa hali ya maisha ambao unashuhudiwa hivi sasa unachochewa na ufisadi?
Ugumu wa maisha unachochewa na ufisadi na pia serikali yetu ndio umeleta ugumu wa maisha. Kwanza,
Umechochewa na serikali kivipi?
Kwanza tax zenye tunakatwa. Kama mimi niko na salary, nafanya kazi katika ofisi ya senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa. Ukiangalia mshahara pale juu ni mzuri sana, lakini ndugu yangu pale chini nakuambia unalia, sababu unapata pale juu uko na kitu kama 150, lakini ukifika pale unapatiwa 97,000. Kuna a lot of taxes that are not explained how they are done. Tunaambiwa mambo ya housing. Housing, mimi niko bibi bado I'm a tenant. My landlord is waiting for my rent. I don't have that house that was told to be given to the common mwananchi. So accessing that, it is through bribe. Even if now today I go to the housing department, for you to get that house in a good way, you must bribe those people. So in Kenya, we are having a problem of bribery everywhere, everywhere, almost everywhere.
Haya, tuendeleze hoja. Mbunge wa Kapseret Oscar Sudi pamoja na mbunge wa Gatundu North Elijah Kururia wamehusishwa na sakata ya ufisadi ya shilingi bilioni 20. Wewe kama mwananchi wa kawaida, mambo kama haya yanapofanyika kwa kiongozi ambaye ulimchagua, unaona kwamba amehusishwa na sakata ya shilingi tuseme bilioni 20, wengine ni Bilioni 18, wengine ni bilioni 10. Unahisi vipi?
Kwa kusema kweli, hiyo siwezi sema kitu manake wenye wanajua mambo ya ufisadi na yani ile sakata ameshikwa nayo. Siwezi sema manake siko hapo na siwezi jua kabisa. So kwa hivyo siwezi sema ati alishikwa na hii pesa ama hii pesa, manake siko kwa hiyo mtandao.
Lakini tuseme
Tuseme
vipi wakati ambapo kiongozi ambaye ulimchagua, kiongozi ambaye sole duty yake ni kuhudumia wananchi, anapohusika na sakata ya ufisadi, ufisadi ambao hizo hela ni hela zako wewe mwananchi?
Kwanza tunaweza sema
Unaweza anza na jina lako alafu uendelee.
Jina langu ni Wakili Muthoni Ndongo na mimi nawania kiti cha Women Representative huku Kiambu. Naweza kusema ufisadi kwanza ni kitu imetarabisha sana hii nchi yetu. Ufisadi imekuwa kama tradition, yani watu wameikubali kutoka juu mpaka huku chini, sababu ukienda huko juu, ofisi za our minister CS na hiyo yenye umetaja, huyo mheshimiwa allegedly alipata bribe ya pesa mingi sana, na pia huku chini ukiteremka kuna bribes sana. Kwa hivyo kusema corruption na bribes tumeikubali kama hiyo ni fabric ya Wakenya, na hiyo ndio haifai kabisa, na tumeikubali kwa sababu huko chini wakikubali ni that's the way life goes in Kenya. Huko chini pia unaona leadership it trickles down to the common mwananchi, na tukiona mtu kukubali bribe kama hiyo ya pesa zetu sisi wenye tumetoa, inaonyesha mwelekeo wa nchi unaelekea kuzorobota. Na watu sana sana wanasemanga ati huyo Oscar Sudi elimu yake ni iko huku chini kabisa. Tunaweza sema hiyo pia ni contribution ya ufisadi, kwa sababu mtu kupokea ufisadi ama bribe kwa vitu zenye zinafaa kutusaidia sisi wananchi ni kuonyesha mwelekeo wake. First of all, hauna mwelekeo. His goals are not substantiated in the Kenyan mwananchi's service. We have elected them kutu service sisi, lakini wao wanaangalia tu mfuko wako.
Pengine nikiweza uliza sasa, tufanye nini ili tupunguze ufisadi?
First of all, tunaweza sema ile kifungo ya ufisadi inafaa kuwa so punitive that hakuna vile mtu atapotelea. Tunaona kifungo ikiwa kubwa, watu wanaogopa kufikia hiyo bribe, kwa sababu ukiangalia kifungo ya mtu mwenye ameiba kuku na kifungo ya tuseme kama vile ule gavana wetu wa Kiambu alikuwa ameshikwa, the difference, it does not make sense at all. The bigger the crime, inafaa kuwa the bigger the punitive the bigger the punitive is, the punitive measures are. Kusema wewe umeiba kuku, kifungo yako inafaa kuwa hata one month, lakini huyu mwenye amechukua pesa za mwananchi, pesa yenye inafaa kusaidia walimu, pesa yenye inafaa kusaidia mahospitali, pesa yenye inafaa kusaidia mama mboga, huyo ndio ameshika pesa yako wewe, pesa ya mtoto wako, pesa hata ya mtu mwenye hajazaliwa, kwa sababu unaona hiyo pesa ikitumiwa in the right way itajenga mahospitali, itajenga elimu, itajenga barabara. Kwa hivyo the only way to prevent hawa watu kukosa kupokea hizi bribes za pesa zetu sisi ni tuseme hiyo kifungo. First of all, hata kusikuwe na ile, unajua wanakimbianga wanachukua, tunaitanga bail, bail before ushikwe, dhamana before ushikwe. Hiyo hata haifai kuwa hapo. Fungo ya ukikuwa suspected na kupata bribe za huko juu ama kuiba hii pesa yetu ya mwananchi haifai kuwa na bail. Tuanze hapo.
Inafaa kuwa na kifungo.
Inafaa kuwa na kifungo mpaka hiyo kesi ijadiliwe na judge.
Asante sana.
Mnadhani ufisadi, juzi tu tumeona Gachagua amekuja hapa Kikuyu na akaweza kuwa na mkutano wake, lakini huo mkutano ukavamiwa na wahuni. Tuanze hapo. Nyinyi kama watu wa Kikuyu, mkutano ulifanyika hapa kwenu, mlikuwepo?
Kakangu alifika, lakini haikutarajiwa atafika. Mimi nawania kiti ya MCA hapa na tiketi ya DCP kwa chama cha DCP, na kuongea ukweli, ile mambo ambayo niliona haikuwa ya kawaida. Ni kifo ilikuwa inatukimbiza, haswa sisi ambao tulikuwa tumevaa jezi za DCP. We were targeted. They were not aiming, they were aiming to kill. Tulipigwa tear gas, live bullets were seen, but I appreciate the strong man Rigathi Gachagua kwa sababu alifika venye haikutarajiwa.
Pengine unadhani hili swala la ufisadi ambalo tumezungumzia linahusika na huu kutumia wahuni kwenye mikutano ya kisiasa?
Sio ndio ufisadi zaidi? Watu walipangwa laini na MCA tulimwona, tulikuwa pia na watu ambao walikuwa wanatupatia intel, na pia mbunge hapa alichochea sana ya kwamba huyo Rigathi Gachagua asifike hapa Kikuyu, na si vizuri. Wakati mbunge wetu alikuwa anajitayarisha kuwa mbunge, alikuwa kama sisi, alijitayarisha kwa ile chama alikuwa nayo wakati huo, ilikuwa alisimama na ile chama cha Mwai Kibaki, PNU. After hapo akasimama na Jubilee, after hapo akasimama na UDA ambayo ilikuwa na upingamizi mingi sana, lakini tulimruhusu afanye siasa zake kwa imani.
Asante. Msikilizaji na mtazamaji, nikubali nirejee studioni, nirejeshe usukani studioni ili tuweze kupata habari, lakini baada ya habari tutarejea tuendeleze hoja ya wahuni na siasa. Jina langu ni Suleiman Kagwe.
Shukran sana, shukran sana ndugu yetu Suleiman Kagwe kutoka upande wa pili eneo bunge la Kikuyuni. 3 imegonga ndipo, tutakuwa narudi kwako in the next few minutes tuzungumzie suala nzima la wahuni, lakini pia maandamano na bei ya mafuta kupanda. Nadhani kwamba itakuwa ni sehemu ya hoja ambayo inakuja muda usio mrefu baada ya kumaliza na Erastus Kibon katika habari za sasa. Kwa muda huu 3 imegonga ndipo. Bila shaka kila siku tunasema kwamba siku ya Jumatano ni siku ambapo kwamba tunakuja kwako pale ulipo tusikize maoni yako mbashara, si ndio?
Bila shaka.
Moja kwa moja.
Kila siku ya Jumatano. Kwa hivyo eneo lako yawezekana kwamba ni wiki kesho tutakuja pale ulipo, lakini leo basi ni zamu ya wana Kikuyu constituency na wananchi wako pale kuweza kuzungumzia masuala ambayo bila shaka yanaathiri taifa.
Alright, Suleiman Kagwe.
Naam, kaka Okumu. Studioni.
Studioni.
Zamu ni yako ndugu yangu, chukua usukani tuende kazi.
Asante sana. Mtazamaji na msikilizaji, tunaendeleza hoja ya wahuni na wanasiasa. Hapa Kikuyu ni eneo bunge ambalo limeshuhudia wahuni sana, na majuzi tu mkutano wa kisiasa ambao ulifanyika hapa wake Rigathi Gachagua uliweza kuvamiwa na wahuni, na walivyonieleza wale ambao walikuwepo ni kwamba waliweza kufuatiliwa zaidi. Sasa baadhi ya wanasiasa na baadhi ya viongozi wanahoji kwamba kila mwanasiasa ana wahuni wake, kila mwanasiasa ana wahuni wake. Sasa nyinyi kama watu wa Kikuyu, nataka mniambie hivi, mnakubaliana na hoja hii ya kila mwanasiasa na wahuni wake? Na kama hamkubaliani nayo, ama kama mnakubaliana nayo, nyinyi watu wa Kikuyu ni wahuni wa nani? Na kama hamkubaliani nayo, basi mnanipa na hoja yenu. Pengine naweza anza na mzee aliye hapa, atuambie kama unakubaliana na hoja ya kila mwanasiasa ana wahuni wake.
Hiyo ni kweli kwamba kila mwanasiasa ako na wahuni wake, kwa sababu kila mmoja anakuwa na wafuasi wake.
Si wafuasi, wahuni, goons.
Goons.
Wale wa kuharibu mikutano.
Wacha niseme naonaga kama iko na wahuni wanaweza kuja kuharibu mikutano, lakini naonaga kama nikiangalia sana ni kama wale walikuwa wafuasi wake wanakuwa wahuni wake.
Aya, pengine utaanza na jina lako alafu utuambie kama unakubaliana na hiyo hoja ya kila mwanasiasa ako na wahuni wake, yani goons.
Hiyo ni kweli, kila mwanasiasa ako na wahuni wake. Yeah.
Na pengine nini kilichangia pale Kikuyu katika mkutano wa Rigathi Gachagua, nini ambacho kilichangia mkutano wake kuvurugwa na wahuni? Na wewe ukiangalia hivyo, hao wahuni walikuwa nani?
Ni kwa kuwa kila mwanasiasa ako na wahuni wake, na hawa wahuni wote wamekutana hapa Kikuyu. Sasa inabidi hawa watu juu ni kama vikosi hasielewani wafurugane. Yeah.
Aya, pengine nikielekea upande huu nizungumze na dada aliye hapa, utatufahamisha jina lako alafu utuambie kama unakubaliana na hii hoja ya wanasiasa. Baadhi ya wanasiasa walio serikalini wanasema kwamba kila mwanasiasa ako na wahuni wake. Sasa ukikubaliana na hiyo hoja utuambie basi wewe ni muhuni wa nani?
Okay, kwa majina naitwa Ann, na kama hiyo mkutano ya Rigathi nilikuwa huku na yeye alikuwa na amani, but venye waliona watu wamekuwa wengi juu watu tunampenda, ndio sasa kuna wenye walikuja sasa ndio watu yuko sure ni wanani, but walikuwa against mkutano yake.
Wewe ukiangalia hivyo kwa pande zote hivyo hivyo, unaona walikuwa nani hivi?
Wa Kimani wa Ichung'wah. Juu mkutano tulikuwa na amani, but dakika ya mwisho tulipotelea mpaka na huku wengine na huku mpaka matia gas na marisasi walikuwa wa Ichung'wah.
Sasa wewe kama mwananchi ukiona mambo kama haya yakifanyika, ukiona wahuni wanatumika kwenye mikutano ya kisiasa, mali inaharibika, maisha yanapotea, wewe kama Mkenya na mwananchi wa hapa Kikuyu unahisi vipi ukiona mambo kama haya yakifanyika? Pengine utaanza na jina lako alafu utuambie hoja yako.
Kwa jina yangu naitwa Joseph Kariuki. Kwa jina yangu mimi naitwa Joseph Kariuki na mimi ni mkazi wa hapa Kikuyu, na yale yameendelea wakati huu, msimu huu wa huyu Rais Ruto ni mabaya, kwa sababu hawajaiona watu wakifuruga na kuharibu hata mali ya wenyewe na kunyang'anyana na polisi hawaingilii. Hivi ni kusema wale wahuni walikuwa upande wa serikali, hawakuwa upande wa raia, kwa sababu hilo walifanya, walikuwa wanaharibu, na wakati raia waliriposti hao watu ndio polisi waliingilia. Hivi ni kusema hawa watu walikuwa na serikali ndani, ni kusema wako na Kimani wa Ichung'wah.
Asante. Acha nirudi kwa aspirants. Sasa hawa wanasiasa, wapo wanasiasa wamesema kwamba, ambao wamesema kwamba kila mwanasiasa ikuwe uko serikalini, ikuwe wewe ni aspirant, ako na wahuni wake. Nyinyi kama aspirants mko na wahuni wenu?
Sasa wahuni hulipwa. Ukiniangalia hivi kweli mimi nitaweza kulipwa muhuni?
Mimi sijui mfuko.
Mfuko iko na wale wako kwenye serikali ndio wanaweza kulipa wahuni. Na haswa kwa mfano ile mkutano ambayo imefanyika juzi hapa kwetu Kikuyu, ambayo ni my ward, ambayo nawania kiti cha MCA, haikuwa rahisi my brother. Tuliangalia tu, hatukuweza kuelewa mbona mwanasiasa mwingine amkataze mwanasiasa mwingine kuja kuuza sera zake. Wahuni, si, kama mimi sina wahuni, mimi nina wafuasi wangu. Na kama hiyo siku I was innocent, nilikuwa natembea tu na vijana wangu, wa mama wangu, wale wafuasi wangu ambao wananifuata hapa Kikuyu, ndio tulikuwa tunatembea na wao hadi ile wakati ambao sasa tuliona hao wahuni ambao unaniambia walikuja, tuliwaona walikuwa wamefichwa huko juu. Kuna mahali kunaitwa huko Total Petrol Station ukielekea Sigona Golf Club, walikuwa wamepangwa hapo, wakawekwa kwa Red Cruiser, mimi mwenyewe nikiangalia. Kisha kubwa mmoja akapiga simu akasema hao ni wahuni wangu, lakini hakusema ni wahuni wake, alisema hao ni vijana wangu. Wakaingizwa mahali, wakaegezwa na wakashukishwa. Kisha baadaye ndio walikuwa wanatuletea nyuki, walikuwa nakuja na miti ya majembe imepigiliwa mishumali. Najiuliza kwa nini? Hata ukiangalia kwenye Facebook yangu James Mwaura Karanja, nilikuwa naambia vijana wetu, tafadhali tusikubali kupiganishwa na wanasiasa. Hata mimi nikiwa mwanasiasa sijawahi ambia hawa wafuasi wangu siku moja wapigane juu ya mwanasiasa mwingine.
Yupo kijana ambaye atahoji, atasema kwamba yeye kitu kinachochochea kufanya hivi ni yeye atapata 500 yake, yeye atapata 200 yake. Kijana kama huyu aliye pale nyumbani ama kwenye wadi hii ya Kikuyu ambayo pengine unawania udiwani, unamwambia nini kijana kama huyo?
Hapo ndio tunasema Na unaona Rigathi Gachagua, kiongozi wetu wa DCP, akiongea kwa mikutano yake, anasema hawa vijana ni maonyesho ya kweli ya kwamba hapa Kenya hatuna kazi, kwa sababu wale vijana wanaenda kufanya hiyo hooliganism kwa sababu wanataka ile 500 ili wapate kitu ya kula tu. Kama kungekuwa na kazi, saizi ungenipata hapa, ningekuwa kazini. Hao vijana ambao ni goons hawangekuwa mahali pale, wangekuwa kazini. Hivyo ndipo maana tunasema hii serikali yetu ambayo ilituahidi mambo. Mimi nilikuwa nafanyia UDA campaign sana, nilikuwa naitwa kijana wa Ruto hapa Kikuyu. Mimi karibu nivae mpaka boxer ya Yeru. Ndio hao wananijua hao watu wa ODM. Mimi nilikuwa karibu navaa boxer ya Yeru ili nionyeshe wananchi ya kwamba sisi tunaenda kupigia William Samoei Ruto kura za kuwa rais. Sasa mimi ndio mimi huyu sasa nasema ni one term. Kwa sababu
Wapo watu ambao sasa wapo watu ambao watahoji waseme kwamba goonism na maandamano is the way to go, ndio njia ya kufuata kama taifa. Yaani mahali taifa limefika sasa hivi wanasiasa watatusikia kwa maandamano. Je, wewe unahisi vipi kuhusu hili? Maandamano na goonism, is it the way to go kama taifa?
Kwanza niseme maandamano ni ile constitutional right tumepewa kama sisi wa Kenya. Tuko na kitu inaitwa peaceful assembly, na hiyo ni right kama wewe Mkenya kuenda mahali kama ni political rally, kusimama kusikiza mkubwa wako na mkubwa wako akusikize. Hiyo ni right inafaa kukuwa protected kwa kama sisi wa Kenya, na hiyo ni right ambayo imepuuziwa kabisa kabisa na hii serikali. Nilisikia jana ama nilisoma mahali, sijui kama nilisikia ama nilisoma mahali ati kwamba wanasiasa sasa wanatumia kiwango ya 60 million kutumia goons. Na tunawaita goons si watu wabaya, ni watu wetu, ni brother zetu, ni cousins zetu, ni baba zetu, na ni watu wamekosa kazi. Tukiangalia kama ile mkutano ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tuliona Southern Bypass ilikuwa imefungwa na lori. Lanes zote mbili zilikuwa zimefungwa na lori, kumaanisha hakuna vile ungepita kutoka Nairobi kupitia Kikuyu. Ukiangalia kitu kama hiyo, ni pesa ngapi zilitupwa kwa hii economy kufunga barabara kama hiyo? Kwa sababu hii barabara ilitengenezwa ndivyo lori zile zinaenda Limuru, na Nakuru, hizi kaunti za mbali zipitie. Hiyo ni gharama.
Sasa kuna mtu atasema mkutano wa kisiasa bila wahuni si mkutano wa kisiasa hapa Kenya mahali imefikia. Sasa wewe kama mwanasiasa chipukizi unaona vipi?
Unaona, ukisema hivyo na unaona hiyo ni kitu unaweza sema na watu wakubali, hiyo ni kumaanisha kwanza tuko na a failed state. Tuanze hapo, ati bila mkutano, bila goonism mkutano haiwezi fanyika kwa sababu sasa si ladha, sio la, wewe unaiona ni ladha, lakini sasa watu kama DCP, chama yenye niko mimi kama nawania kiti cha women rep huku Kiambu, tunaona goons wataletwa. Sasa na sisi tufanyeje? Tuliona tulipeleka barua hapa police station Kikuyu, tukaambia polisi na pia ikatumiwa Inspector General kuambia Inspector General tunaenda Kikuyu, na hiyo barua wakakataa kuichukua. Hiyo pia ni responsibility ya polisi kuchukua mawaidha, maoni ya mwananchi kama mimi, na walikataa. Kwa hivyo kusema ati goonism imekuwa normalized, ati hatuwezi fanya mkutano bila goons, that already shows we are a failed state, na huyu president wetu already ametufail kabisa, starting from the simplest of rights, ile ya peaceful assembly, ati mimi na wewe hatuwezi shikana tuanze kuongelelea mambo ya kisiasa bila kupatwa na goons wa serikali.
Asante. Aha. Bei ya mafuta imepanda na inachezea 197 hivi, sio? Sasa we kama mwananchi, swali la kwanza, imekuathiri vipi? Swali la pili, kulikuwa na maandamano ambayo yalifanyika jana, japokuwa hayakuwa na ule ukeke ambao ulifaa kuwa. Mnadhani kwamba maandamano ndiyo njia stahiki ya kuitisha haki zetu ama haki za wananchi? Tuanze na swali la kwanza, athari ya mafuta kwako.
Okay, naam. Nianze na jina, naitwa Felix Mugo Wasere ama Feri wa taxi. Ninawania kiti ya MCA katika wodi ya Kikuyu hii uchaguzi inayokuja. Nianze na maneno ya mafuta. Tuanze na mafuta, tuseme mafuta government kwanza imetudanganya. Tulianza na bei wakatuwekea ikakuja 206, wakateremsha ikakuja 197, wakatuambia already wametuangushia. Hiyo yote ni uongo. Sasa mimi kama mwanabiashara wa taxi ninaathiriwa kwa sababu ile mali nilikuwa nalipisha kama 500, ikiwa mafuta ikiwa 175, 176 around hapo, ilikuwa inabakisha kitu, lakini saa hii huwezi ongezea customer ikiwa saa hii iko 195. Kwa hivyo ile margin ya profit imerudi chini. Okay.
Unadhani maandamano ndiyo njia stahiki ya kuitisha haki zako kama mwananchi?
Maandamano ni muhimu sahihi juu ile serikali ambayo iko hakuna kitu ingine mnaweza wafanyia ndio wasikie, unless sasa tuende kwa maandamano. Hawawezi sikiza, tuwaambie tushinde tukipiga kelele, hiyo inaingia kwa masikio ya watu ambao hawasikii.
Pengine nisikie kauli ya mabingwa walio hapa. Mnadhani maandamano ndiyo njia stahiki ya kuitisha haki yako kama mwananchi wa Kenya ama kama mwananchi wa hapa Kikuyu? Ikiwa sasa we haupokei haki fulani kutoka kwa mbunge wako, sasa unatokea maandamano.
Okay, mi naitwa Steven Gethenji na mimi ninaona maandamano inabidi juu sasa kama mahali mtu alikuwa anatumia mafuta, unaacha pikipiki yako kwa nyumba, unaacha tukutuku yako kwa nyumba. Sasa hiyo na hiyo ndio inatusaidianga. Sasa mafuta ikiwa juu hivyo, kuna wale wanafinyika. Sasa ninaona tu maandamano inabidi.
Na wewe kauli yako ni ipi?
Mimi naitwa Stanley Mwirule. Kile kitu iko, sisi ni watu wa jua kali kufanya kazi hapa. Sasa saa zile mmeongezea hiyo mambo ya mafuta, bado mnatufinya, hata customer hawakuji. Sasa ile wafaa wafanye hawa wakubwa, si tuliwachagua, wakae chini wasikizane, wakirekebisha huko na sisi tutakuwa tumerekebishiwa mambo yetu. Hiyo tu kusikizana tu. Na Kenya yetu itakuwa sawa. Wakikaa chini wasikizane, huyo upendo tu itakuwa tu sawa sawa.
Haya. Sababu ya muda nikubali nichukue kauli moja moja za mwisho. Kauli moja moja. Kwa hivyo nikikupea kipaza sauti nakupa sekunde 20. Tumekubaliana? Sekunde ngapi? Haya, Radio Maisha tuko mbele pamoja. Radio Maisha tuko mbele pamoja. Haya, safi. So hiyo sekunde ngapi? Haya, safi. Twende kazi.
Naam. Vizuri sana. Tumefurahia vile mmetembelea hapa Kikuyu, na cha msingi ni kwamba hapa vile kama ule jaba amesema ni upendo, na ile kitu iko akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Kwa hivyo mwenye atakuja atusaidie hapa, at least we get something yenye inaweza tuinua juu, tunaweza furahi sana. Hatukuji hapa as in because tuko kazi, si huamka kama vile ndege, yani anaamka ajue atakula nini, lakini huwa anapata kazi.
Haya, asante, asante, asante. Tuwe kwa hoja. Waona hoja ambazo tumezungumzia, tukue kwa hoja. Maandamano, tufanye maandamano ama tukae nyumbani?
Tufanye maandamano.
Tusipofanya maisha inaenda tu kuwa juu. Kama mimi ni single mother, niko na watoto, si yuko kazi. So sasa sisi serikali yenye iko sisi ndio tuliichagua, lakini imetufinyilia sana.
Kauli yako?
Kama maandamano ndio tukifanya haki yetu itapatikana, tuifanye, tuendelee nayo.
Ifanyike.
Ifanyike.
Nayo nayo.
Nayo nayo.
Haya.
Na mimi nimesapota wenzangu hivyo wamesema. Ni kweli.
Maandamano utafanya?
Tafanya hata sisi wazee, tumefinyiliwa sisi wote.
Maandamano ni lazima, lakini lazima pawe na ule utulivu wa maandamano. Tusiwe ni maandamano ya kuharibu, iwe ni maandamano ya kujenga nchi na ya kuitisha haki yetu, kwa sababu wajue hata sasa hata vile wanafanya, hata kama watusikilizi, bado tutakutana kwa de na wananchi wameamua, wananchi wote wameamua na
Sijui hapa Kikuyu mmeamua vipi?
Hapa Kikuyu tumeamua ni one term na hakuna kurudi nyuma.
Asante, asante. Acha nianze huu upande. Kauli ya mwisho pengine kwa hoja ambazo tumezungumzia siku ya leo, kama kuna mahali ambapo pengine umesikia kuna hoja ambayo ulikuwa upeane muda ukafinyika.
Ya kwanza ni kuambia watu wa Kikuyu wachukue kura kwa wingi, ndio wakuje wachague the best candidate ambao watawafurahisha, ndio asukume maisha yao mbele. Na hata sisi hapa Kikuyu tunasema ni one term. Mimi kama Felix Mugo, nirudie kwa majina tena, na wasihi mchukue kura kwa wingi. Asanteni sana.
Asante, asante. Haya, twende kwa dada yetu wakili.
Mimi naweza sema, naweza ambia Wakenya wote wachukue kura kwa sababu kura ndio shield yako ya hii nchi, na tunasema sisi ni one term kwa sababu hii nchi ime govern na damu yetu sisi kama Wakenya na damu ya Gen Z. Hii nchi inatuchezea akili ati leo inasema mafuta iko juu, kesho mafuta iko chini, hawafuati sheria. Hii nchi imefanya goonism ikuwe normalized. Imetuletea goonism political rally zetu, tuliona Othaya inatuletea goonism kule kanisani, ati hata hawajali maisha yetu kama Wakenya. Kama wewe ni mtoto uko kule kanisa, kama wewe ni mama, kama wewe ni pasta, yani haina regard ya maisha yetu. Na mimi nasema mtu mwenye hana regard ya maisha ya mwananchi, kama ni mwananchi mbaya, kama ni mwananchi mzuri, huyo ni leader, hafai kuwa huko serikalini. Kwa hivyo tuchukue kura, tuweke hii regime nje na tupigie kura hii party yetu ya DCP na tuunge watu wa DCP mkono na watu wa Rigathi Gachagua mkono.
Asante. Kauli ya mwisho kwa kifupi.
Kwanza ni kushukuru Radio Maisha kwa kuja katika bunge la wananchi hapa kwetu Kikuyu. Mimi ndio kama vile mwenzangu ambaye anawania kiti cha MCA amesema, they elect the best candidate. I believe I'm the best candidate hapa Kikuyu kama James Mwaura Karanja, na nasema ya kwamba ile kitu tu itatenganisha na hii matatizo yote ambayo tuko nayo ni kwanza kujiandikisha kama mpiga kura. Tujiandikishe kama vijana. Maandamano mzuri ambayo tutafanya ni kuchukua kura, tufukuze serikali ambayo imefinyia mwananchi wa kawaida. Na hapa kwetu Kikuyu nawaambia ni James Mwaura Karanja kama MCA wa DCP. Msiogope, mtokee, mpige kura na tumalizie hivyo. Karibuni sana hapa Radio Maisha tena na tena.
Asanteni Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Naam, limekuwa ni kipindi ambacho kimekuwa ni cha kufana zaidi, na kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, producer Voke, mpiga picha wangu hapa, nawashukuru sana. Nimalize kwa ilani kwamba maoni yote yaliyozungumziwa katika kipindi hiki ni maoni ya wananchi wa hapa Kikuyu na si maoni ya wana Radio Maisha. Studioni.